Nyingine ni kwamba wakati huo huo, mbunge wa Funyula Dr. Oundo Mudenyo amekashifu vikali mienendo hiyo, huku akitoa wito kwa washikadau kushirikiana na kutafuta suluhu la kudumu. Robert Malala ni mwanahabari wetu na undani wa taarifa hiyo.
Dr. Mudenyo amekariri kuwa ni kinaa kikubwa kwa serikali pamoja na wazazi kufanya juhudi ili kuwezesha wanafunzi kupata elimu na kuwawezesha kujitegemea baadaye, ili hali baadhi ya wanafunzi nchini wanapiga teke juhudi hizo.
Ni jambo la ambazo zimeanza kuchipuka katika shule zetu katika hii nchi yetu ya Kenya. Mambo ya migomo na michafuko ambayo imeelekea katika shule zetu. Tunajua wanafunzi wamekaa nyumbani zaidi ya miezi 9, karibu miezi 10. Wengi wao wamesahau nidhamu, wamesahau masharti ya shule. Wakirudi shuleni sio wale walitoka shuleni mwezi wa 3 mwaka jana. Ndio maana tunaomba shule, wasimamizi wa shule, mchunge haswa, mfanye bidii, mhakikishe kuwa mmerudisha watoto katika hali ya masomo. Mwaelekeze vizuri, mhakikishe kuwa zile shida zote wako nazo mmetatua.
Akiongea na waandishi wa habari katika eneo la Lema, kaunti ndogo ya Funyula, wakati wa hafla ya kupeana hundi za basari kwa wanafunzi wa shule za upili, vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi, Mudenyo amewahimiza wanafunzi kuzungumza na walimu wanapokerwa badala ya kufanya uamuzi mbaya na kujutia baadaye.
Na pia tunaomba wanafunzi, kama kunayo shida yoyote, kama kunazo tatizo la kufanya vigumu kurudi shuleni, tafadhali kaa na walimu wenu, kaa na mwalimu mkuu, ongea na wazazi wenu, msije mkafuruga shule kwa sababu kuna watoto wenzenu ambao wanaenda kufanya mtihani wa kidato cha 4 huu mwezi wa 3 ambao unaelekea.
Aidha, mbunge huyo amelalamikia suala la ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi wa kike katika eneo bunge hilo, huku akitoa wito kwa idara ya usalama kukaza kamba na kuwatia mbaroni washukiwa.
Tunalo jambo huwa tunasema hapa Funyula constituency, cheza na kitu ingine lakini usicheze na mtoto wa shule. Cheza na vitu zote ambazo unataka lakini usiguze mtoto wa shule. Naomba walimu wote, na sio walimu peke yake, wale watu wazima wote, tuache watoto wasichana waende wasome. Leo tumejadiliana na Madam DCC na wakuu wa vitengo wa kisheria na usalama, yule yeyote ambaye atapatikana amepachika mtoto wa shule mimba, huyo tutamchukulia hatua ambayo inafaa. We have made it very clear to the national government administration. Mtoto yeyote eneo lake akipatikana na mimba, lazima apeleke hiyo kesi katika.
Usemi huo umeungwa mkono na baadhi ya wazazi katika eneo bunge hilo wakiongozwa na Bi Caroline Wadenya na Grace Makoha.
Watoto wetu wameathirika sana kwa sababu ya ukosefu fulani na wanadanganywa na wanaume. Na mimi kama mzazi hilo jambo linakasirisha sana, ni kwa sababu ya hali ya watoto wetu kudanganywa na walimu, saa zingine hata na bodaboda.
Nashukuru ambapo hiyo jambo walisema watoto wote warudi shuleni. Kuna wasichana wetu wale walikuwa na mimba, kuna wale walikuwa wameenda kuolewa na wamekubaliwa wakarudi wote mashuleni na wanaendelea kusoma, wana mimba na wanasoma. Wametoka kwa mandoa wamerudi wanasoma.
Kwenye hafla hiyo, Mudenyo kupitia kwa afisi ya CDF eneo bunge la Funyula ametoa hundi zenye kima cha shilingi milioni 42 ili kugharamia karo ya wanafunzi wasiojiweza.
Na leo nina furaha kutangaza kuwa tumepeana checks ambayo kwa secondary school ni milioni 35, na wale wa universities na colleges tumepeana watoto milioni 7 kwa wanafunzi ambao wako shule za universities na colleges na kadhaa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba huku wanafunzi